Aliyekutana na Harmonize Nigeria yule sio KIZZ DANIEL. Media nyingi zimeripoti ile link ya kwake yeye alipofika Nigeria ni kwamba ameonana na KIZZ DANIEL. Hapana, ni jamaa ambaye anafanana na KIZZ DANIEL tu kwa muonekano, na bad luck amepigwa kwa nyuma. Yeye mwenyewe Harmonize alishare kupitia Insta story yake, hajaandika chochote, vyombo vimeruka na taarifa hiyo. Yule jamaa bwana anaitwa Sheyman, ni mmiliki wa klabu Vein Lagos hapo Nigeria, moja kati ya klabu ambayo imekuwa ikitembelewa na mastaa wakubwa Afrika, washaenda wengi. Unaona hapo Rema ashafika, Davido amefika, Wizkid amefika, Burna Boy amefika na list ya mastaa wengine wakubwa. Kwa hiyo hii clarification nimeizungumza hapa tusije tukamdai kazi baadaye Harmonize ya Harmonize pamoja na KIZZ DANIEL, na tukaanza sasa kuleta zile story ya kwamba jamaa project zake akamilishi, sio mtu wa kukamilisha project. Kwenye hili tutamuonea. Kwa hiyo yule sio KIZZ DANIEL, yule ni Sheyman, ni mmiliki, ni owner wa club Vein kutoka pale Lagos, Nigeria. Japokuwa connection ya Harmonize na mwana kwangu mimi ni kitu kikubwa, kwa sababu jamaa pia ni mtu mzito sana Nigeria, hasa kwenye upande huo wa entertainment industry. Unaona ana hiyo club, lakini vile vile ni mtu potential kwenye eneo la burudani. So I believe kuonana kwao wawili hawa ni mazungumzo ya kazi na mwendelezo wa connection za kimataifa. Kwa hiyo mimi binafsi nampongeza pia Harmonize hata kwa hiyo link up ya huyu mwana ambaye anamiliki Vein Club Lagos hapo Nigeria.